Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ndugu yangu Jack Special.
Na kuuliza kuhusiana na hii issue ya Sri Lanka ambayo tumeweza kuisikia kutokea huko Sri Lanka kwenyewe, ambapo inaonekana kwamba raia wamechoshwa na serikali yao and then wakaamua kuvamia ikulu
Yes, ndio, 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 ndio.
na kuweza tunaweza tukasema wakaweza kuingia ikulu na kumtoa rais. Rais maana alikuwa ameshakimbia, na kutokana na nguvu ya raia ambapo wamepigwa maji, risasi zimepigwa hewani, mabomu ya machozi, maji ya pilipili nikimaanisha, lakini all in all hawakutaka kukubali kwamba sisi tunamtaka huyo rais.
Eh, yeah, yeah,
Walisema lazima atoke na viongozi wote, na wamekaa ikulu wakisema kwamba kila kiongozi aliyepo serikalini wanataka ajiuzuru.
yeah.
Hiyo unaichukuliaje wewe?
I say kwanza ukiongelea kuchoka kwa wananchi waga ni ishu moja ambayo huwa ni mbaya sana inapofikia kwamba wananchi wamechoka. Kama umeshawahi kupitapita kule mbuga za wanyama au sehemu ambayo kuna wanyama wanaofugwa fugwa wanafanya nini, mnyama wa mwisho kabisa mwenye hasira kali huwa ni we mwenyewe.
Yeah, okay. Yeah,
Yaani mwisho wa siku unaenda kuna kioo, wanakwambia hapo, fungua hapo, hapo ndo utakuta kuna mnyama ambaye huyo ni hatari kuliko wanyama wote.
Okay.
Ukifungua kwa kioo unajikuta ni wewe. Kwa hiyo ishu kama hiyo inayoendelea nchi ya wenzetu huko kwamba wananchi wamechoka na vitu kama hivyo, wanaamua kuandamana mpaka wanaenda kuangalia zao taarifa ya habari Ikulu.
Yeah. Ikulu.
Sio mchezo. Kwa kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza hata nchi zetu hizi za huku yani, unajua watu wasiongoze watu kama vile watu hawana akili.
Yeah, sure. Ni kweli, ni kweli.
Watu waongoze kama vile watu ambao wako timamu, ili kusudi kila mmoja aweze kunufaika na uongozi wao. Pale watu wanakuwa wamechoka kwa sababu labda kuna vitu haviendi sawa, kuna vitu havifanyi nini, wanapiga kelele nyuma nyuma, watu hawatekelezi kile kitu ambacho kinakuwa kinataka kutekelezeka. Na kwa mwisho wa siku wanaingia barabarani. Unajua huwezi kuua wananchi wote.
Yeah, sure. Sasa swali linakuja ni kwamba tayari rais ameondoka, alafu wamechoma nyumba ya waziri mkuu.
Yeah. Yeah, ya waziri ya.
Yes, wamechoma, alafu wameingia ikulu hapo.
Yeah.
Unadhani ni nani sasa hapo kati yao anaweza akasimama akasema mnichague mimi na wakamwamini? Kwa sababu tayari wamemtoa yule mtu ambaye mmoja hata angetoka basi wakati watu bado wametulia majumbani, then akatokea mtu akasema jamani, mimi nitabadilisha hiki na hiki.
Ah, yeah, yeah,
Wewe unadhani katika ile timu yote imeingia pale ikulu na kuweza kusimama pale, ni nani anaweza kuwa trusted na wale wananchi wote akasema mimi nitawaongoza kwa hiki na hiki?
ndio. Yaani hapo aise, hapo ni pazito, labda kama wanajeshi ambalo liko strong, labda mkuu wa majeshi yao aweze kuchukua nchi.
Okay, sasa kama askari wameshindwa, walinzi wote, wanajeshi wote wameshindwa, wametimuliwa wote, hakuna mtu ambaye amebaki.
Ndio wameshindwa. Yeah. Ndi
Nadhani umeona mpaka picture nyingine wakionekana wako juu ya magari ya polisi, wanakula maisha, wanaogelea ikulu, wamelala mpaka kwenye kitanda cha rais.
nimeona yeah, wanakula maisha sasa. Yeah,
Sasa wengine ndo yani mambo ya Sri Lanka.
yeah, mambo ya Sri Lanka.
Wewe unadhani maana pale tayari kuna mgawanyiko wa watu, mmoja akisimama pale wengine watampinga.
Mkubwa sana, mkubwa sana. Ndio,
Wewe unadhani kuna nani atakuja na sera ambayo itawabadilisha?
ya ni kweli,
Na ukumbuke kama umesoma shule, Sri Lanka ndo nchi ambayo inaongoza kwa kilimo cha chai duniani.
Ya, nakumbuka historia kama hiyo.
Yeah, kitu kama hicho hapo. So kwa wale ambao walisoma history, yeah, nadhani hicho kitu wanakielewa na geography pia.
Wanakielewa vizuri.
Yeah, so kwa hiyo kitu kama hicho hapo, wewe unadhani ni nani anaweza kusimama?
Yes, yeah.
Kwa sababu inakuwa ni ngumu sana katika nchi kama hiyo hapo, tayari wananchi wote wameenda, kila mtu pale anajichukulia maamuzi yake. Sasa akitaka kupanda huku anapanda, akitaka kulala huku analala.
Ya kweli kweli, yani
Wewe unadhani inakuwaje pale?
sa, yani hapo labda ziingie nchi ambazo zile zinakuwa na nini wanaita si umoja, labda umoja wa Afrika, umoja wa nini ule, uingilie kati mchongo kama huo, kwa sababu sio rahisi kwamba wao wenyewe kwa wenyewe kuweza kusuluhishana kwa sehemu waliofika.
Okay. Na ukumbuke Sri Lanka haipo Afrika.
Yeah, yani sio rahisi.
Sri Lanka ipo Asia.
Ya, haipo Afrika sasa, iko Asia na nafikiri pia huko
Ni kisiwa pia, ni kisiwa.
watakuwa wanakaa umoja kao, si kajui sana
Okay. Na kama kuna umoja wa Asia katika bara la Asia, ukumbuke pia Asia kuna vita baina ya Ukraine na Russia.
eh, eh, ya na Russia.
Yes.
Sasa hapo sijui nani anaweza akasuluhisha huo mchongo, lakini kwa wao kama wao kwa walipofikia, sidhani kama wanaweza wakafanya kitu wenye
Yeah. Wakasimama wenyewe. Yeah. Oh, okay. Kwa jambo hilo ambalo wamelifanya kwako wewe unalionaje? Liko sawa ama liko sawa?
Ya, kwa mimi, kwa sisi ambao sisi ni watu ambao tunapenda amani, tunapenda nini, lakini inapokuwa imeshindikana amani na mnahitaji mabadiliko, ni sahihi, ni sahihi.
Yeah. Kufanya kile wamechokifanya.
Yani kuna yes, yeah, ili kusudi, unajua na mabadiliko yote ni magumu, magumu sana. Kwa hiyo ni sahihi, magumu, yes.
Lazima uchukue maamuzi magumu.
Wewe unafikia wale washikaji wangefikaje Ikulu?
Maana pale wamejitoa, wamesema kama ni risasi ipigwe atauawa mtu mmoja, lakini wengine tutafika.
Kwa hiyo na ndio ilivyo
Kama ni maji yatumwagiwe, basi tuoge hayo maji ya pilipili, lakini pilipili itaisha, tutafika. Kama ni mabomu ya machozi yapigwe, lakini Ikulu tutafika tu.
na tutafika na wamefika. Kwa sababu gani? Na ndio maana nakwambia hakuna ishu ngumu kama wananchi yani kuchoka. Yeah, kwa sababu ni wengi sana kuliko hao wanajeshi kuliko nini.
Yeah, ni wengi kuliko askari. Sure.
Yani mnaweza mkasema muue, mtaua, lakini mwisho wa siku kuna wengine hamtamaliza, wako wengi na wakishaamua.
Hamtamaliza.
Nchi za huku kwetu kidogo tunakuwaga hatuna ushirikiano, kunaweza kuwa kuna vitu ambavyo sio mwingi sana.
Kuna uoga fulani. Acha si nchi tu, ni ndani, raia kwa raia kunakuwa kuna wasiwasi, uoga fulani.
Yani unaweza mkaanzisha kitu ukajikuta huko peke yako huko mbele, na ulikuwa mmepanga na watu na mmekubaliana kabisa, sisi tunaenda kufanya kutekeleza ishu fulani, na tunaona haiko sawa, haiko sawa, lakini tunaongozwa kuna kauoga fulani, yani ni hofu ni nyingi sana kuliko kitu chochote kile.
Tumeona mambo kama hayo yalitokea Afghanistan, nao tumeona Sri Lanka, Thailand yaliwahi kutokea, na nchi nyingine pia yaliwahi kutokea maandamano kama hayo makubwa, na marais tukaona wakaweza kukimbia.
Yeah. Yeah, kweli. Yani mm,
Kwa mfano Afghanistan, tuliona kile kilicho happen Sri Lanka ndicho kilichotokea Afghanistan, ambapo Taliban mpaka wakaingia ikulu wakaanza kujiachia kama wao wanavyojiachia yale yale.
eh, eh, yeah.
Sasa labda nikuulize wewe swali kwa upande wako wewe, imagine
So ndio, ndio.
you, yani tufanye sasa ni wewe sasa ndo upo pale Sri Lanka, labda uko nchini kwako, ni kipi ambacho unaweza kukifanya?
Yeah, yes.
Ni mabadiliko yapi ambayo unaweza kuyafanya wewe kama uko katika nchi yako? Sasa tuchukulie katika nchi yako.
Yes. Kwa mfano baada ya maandamano na nini, na kama una nguvu ya kuweza kushawishi watu pale nani mchague kiongozi ambaye nyie mnamtaka. Najua kuna mtu ambaye wanamtaka, huenda hana nguvu hizo, ndio maana kuna vitu kama hivyo vinatokea.
Okay.
Kwa hiyo wampendekeze tu aingie madarakani, kwa sababu hawawezi wakaishi bila kiongozi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa wale watu wenye nguvu labda za kusema, kuna watu wana power ya kusikilizwa, unajua mpaka hicho kitu kinatokea, kuna mtu lazima alitoa kauli, sasa tusonge, twendeni mbele, umeona?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ya, tunamtaka fulani na tunaenda sehemu fulani, mkitaka mtuue, mkitaka mtufanye nini, lakini sisi tunaenda, yupo mtu huyo, nafikiri ndio maana kitu kama hicho kimetokea.
Tunamtaka fulani, tumsimamishe fulani tunayemtaka. Na nadhani maamuzi kama hayo
Mm,
ni maamuzi makubwa, na jambo kama hilo linapotokea kwa mara ya kwanza kabisa,
ndio
inakuwa ya serikali inayokuja lazima ikuwe na udhibiti mkubwa wa pesa za serikali, utumizi mzuri, kuangalia nchi yake kwanza, kuisimamia kwa umakini, akijua kwamba ikifanya makosa tu kuna mengine kama haya yaliyompata mwenzangu aliyepita yatanipata na mimi pia.
kabisa, ndio, yeah.
Yes, yes,
Kwa hiyo kunakuwa na uendeshaji wa nchi vizuri sasa nchi.
ambao unakuwa ni mzuri kwa sababu ukiangalia hapo, yaani ndio maana nakwambia hapo kuna chanzo, kuna kundi la watu ambao kuna vitu wanavitaka, wakawa na ushawishi mkubwa, sawa, ndio ishu kama hiyo inatokea.
Yeah. Sure.
Wangekuwa hawana nguvu wasingeweza kufika huko. Kwao hao ndio wana uwezo wa kupendekeza sasa, labda wana kiongozi wao tunataka ukae pale, kwa sababu waliposhafika pale ni kujitangaza tu kwamba wao ndio wenye nchi na vitu vingine kama hivyo, mambo yanaendelea, na kama wananchi wanamuunga mkono huyo mtu, basi harakati zinakuwa zinaendelea.
Yeah, tunataka fulani. Yeah. Zinachonga mbele.
Nafikiri hata ningekuwa mimi ningekuwa niko pale na nina sauti na vitu kama hivyo, mna nani, kwa sababu mmeshafika Ikulu, afu mwenye Ikulu hayupo, mnafanyaje?
Yeah.
Si mnatengua tu rais hapo, maisha mengine yanaendelea, mnaendelea kula maisha.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah, nadhani lakini pia maamuzi kama hayo kama vile walivyofanya wa Taliban, of course kuna mtu alikuwa anamtaka awasimamie na akaweza kuwasimamia,
Mm, mm, yes, yeah, ndio,
wakaendelea.
yeah.
Lakini kuna nchi nyingine ambazo kunakuwa na utata katika kusimamia sasa.
Yes, yes,
Unajua, naamini kabisa yule aliyeondoka kuna watu walikuwa wanampenda, kuna makundi ya watu pia walikuwa wanampenda.
yeah. Yeah, ila mpaka inatokea hivyo tayari wale watu wanakuwa ni wachache kuliko wengi ambao wameandamana leo.
Okay,
Yeah.
wanakuwa ni wengi zaidi.
Wengi wanakuwa hawampendi, wachache wanaompenda ni wale labda wanakuwa na maslahi naye na vitu kama hivyo, na ambao hawana maslahi, wenye mapenzi ya kweli wago wapo, ni wachache sana.
Yeah, sure.
Yes, lakini ukiona kundi lililoingia mtaani ni wingi, basi ujue alikuwa hapendwi sana.
Alikuwa akubaliki.
Yeah.
Okay.
Alikuwepo kwa sababu ya makali ya kwamba yeye ndo ameshika mpini, wenzio ameshika kwenye makali, kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote.
Anawakata.
Yeah.
Ya, basi kupitia hapa SPECIAL4U TV nimeona tu tupige story kidogo, watu waweze kujifunza moja mbili tatu. Labda wewe kwa maoni yako kwa nchi nyingine za Kiafrika, afu ukumbuke kwamba Sri Lanka ni nchi ambayo kwa hapo Tanzania Sri Lanka iko juu kiuchumi, tukiangalia GDP, gross domestic production, amini, unajua uchumi wa nchi unategemea na zile bidhaa zinazotoka nje na zinazoingia ndani,
Yes. Yeah. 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 Yes, yeah. Yeah, ni kweli kweli.
ndo tunasema uchumi wa nchi unakuwa kihivyo. Sasa inategemea zile pesa zinazoingia ndani zinaingia kiasi gani baada ya kuuza products kwenda nje, na pia products zinazotoka nje kuingia ndani zinanunuliwa kwa kiasi gani kutoka.
Yeah.
So ile mbadilishano wa fedha, ndo maana dola sometimes ina change, inakuwa dola ikichange inashuka na uchumi wa nchi unakuwa unatetereka kidogo kutokana ama pesa ya nchi.
Inapanda. Yeah. Ndio.
Sasa ukiangalia nchi ya Sri Lanka inaizidi kwa mfano nchi ya Tanzania ni 18.30 billion US dollars, ambapo tukiangalia Sri Lanka ina 8.80.71 billion US dollars GDP, alafu tukiangalia Tanzania ina
Ndio. Eh, eh, ndio. Ndio. Ndio.
62.41 billion US dollars. Yani I mean kwamba Sri Lanka ina 80.71 billion US dollar, alafu Tanzania ina 62.41 US dollar billion.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa ukiminus hapo unaona Tanzania ina 18.30 billion US dollars, inashindwa mbali.
Ndio.
Umeona?
Mbali sana, mbali.
Huo ni kiasi kikubwa ambacho Sri Lanka wako nacho ukilinganisha. Ni nchi ambayo kidogo na ni si kubwa sana, inaweza ikajiendesha na ikajiongoza vizuri.
Yeah. Ila
Sasa ndo watu wanashindwa kuelewa kwamba kama ni nchi ambayo inaweza kujiendesha na ni kisiwa, kwa nini ishindwe kama ndiyo inayozalisha majani ya chai duniani
ndio. Yeah. Yeah.
na inajulikana sana, kwa nini ishindwe kuendesha nchi yake vizuri? Kwa nini wananchi, ukiangalia nchi ya Sri Lanka watu wanaishi kimaskini sana. Hivi umewahi kuangalia?
Yeah. Nimewahi kufuatilia.
Watu wanaishi kimaskini sana, na ukiangalia population yake ni 21.92 millions according to World Bank 2020.
Na bado ni Bado ni wachache sana.
Ni watu wachache sana. Na hiyo kama nimevyokuambia gross domestic product unakuta ni 80.71, ambapo ni uchumi mkubwa kulingana na World Bank.
Mm, mm. Yeah.
Umeona, sasa unashindwa kuelewa
Kwa nini wanaamua kuvutana?
kwa nini wanaamua kuvutana
Mm.
na kushindwa kuendeleza nchi yao vizuri.
Ndio,
Na ukiangalia kilomita za mraba za Sri Lanka ni kilomita 65,610 tu.
ndio, ndio.
Na ni padogo sana ukilinganisha na nchi kama Kenya, Tanzania.
Bado padogo sana. Yeah.
Unakuta kwa mfano nchi kama Tanzania
Ndio,
ina 945,087 kilomita za mraba,
pakubwa.
ambapo Kenya unakuta ina 582,646.
Ndio.
Sasa ukiangalia nchi kama Sri Lanka ilitakiwa inaingia humo kwenye hizo nchi, hebu 62 62 times kadhaa ndio inaweza kuingia kwenye nchi kama Tanzania na Kenya, lakini unakuta uchumi wake upo chini na yenyewe uchumi wa hiyo GDP inakaribia kabisa kuikaribia Kenya. Kenya iko juu yake, kitu ambacho nchi hiyo ilitakiwa iwe na maendeleo makubwa.
Watakuwa labda wanakula wachache, wengi wanaumia, ndio maana wanaona haiwezekani, kwa sababu uchumi kama uko vizuri, yani
Biashara zinafanyika vizuri, yes.
kinachoingia ni kikubwa, kinachoingia kutoka nje ni yani wanauza mizigo yao nje na nini na wanapata pesa. Hawakutakiwa kuanza kuvurugana kwa sababu walikuwa wanaenda vizuri. Sasa kama wananchi wao wanaishi vibaya na wanasikia kabisa kipato kinachoingia ni kikubwa, vitu haviendi, wana halali ya kupigania kile wanachohisi ni haki yao ya msingi.
Sure. E bwana, basi Mr. Retus Dominic, kwa kumalizia nadhani wengi wanakufahamu kwa Mr.
Yes,
Ndeme, the Genius platform from TZ255.
yeah, it's a Genius platform. I say, bana Jack Special, nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah.
Karibuni sana Tanzania bana, karibuni sana The Genius Platform. Kama kuna wajasiriamali huko, watu wanaozalisha bidhaa zao, waambie bana, The Genius ndo platform ambayo inawajali sana sana, ndio habari ya mjini kuhusu masoko yao.
Ndo habari ya mjini. E bwana, shukrani sana.
Kuhusu masoko yao, sisi tunatafuta masoko, wao kazi yao ni kuzalisha tu.
Yeah. Products tu.
Yes,
Simple as that. Nadhani watu wamekusikia, wamekuelewa vizuri.
yes brother,
Kwa yule yeyote mjasiriamali, mtu anayetaka kuweza kukutana na The Genius kupitia hapa Special for You TV, unaweza ukawasiliana na mimi nikakuconnect kwa The Genius akakupromote business yako. Yeah, unajua watu wengi wanaogopa loss, lakini usiogope kuanzisha business kwa sababu now we have a platform ambayo inaweza ikakujenga wewe kibiashara na kukupandisha juu zaidi kuliko pale ulipo.
moja kwa moja. Yeah.
Mimi naitwa J Special Jack Special from Special for You TV. Nilikuwa na The Genius Platform ama Mr.